Haya ndugu zangu, niko na mchungaji hapa ambaye namfuatilia sana anapotoa nani hotuba zake au maneno yake, namfuatilia sana, anasema maneno mazuri sana, hasa kwa nyie wanandoa. Wanandoa, watoto wetu mnaolewa na waume zenu, tafadhalini mnapokaa, mnapoishi, tafuteni wale wanaume wa uhakika ambao mnasema huyu naweza kuishi naye, jua mapungufu yake aliyokuwa naye naweza kuishi naye. Lakini hata kama inatokezea hitilafu au jambo lolote, basi umeshindwa kuishi naye, mmeachana, basi tafadhali chunga ulimi wako, kwa sababu wewe huwezi kujua, kila binadamu ana kasoro. Mwanamume ana kasoro zake na wewe pia una kasoro zako. Kwa hiyo sio kitu kizuri, nyinyi hamjui tu, mnajipunguzia ile heshima, nidhamu. Manake hata mwanamume mwingine akitokezea mwenye maana anakupenda, anaogopa hata kukuchukua, kwa sababu anajua akikuchukua kwenye ndoa wewe utakwenda kufanya vitu vya ajabu, na ukitoka utataka kuhadisia kila kitu alichonacho, kama ana kibaka kwenye mwili, kama ana nini kwenye mwili. Kwa hiyo nawaambia watoto wangu, nidhamu ya ndani ni kitu muhimu. Hatuwezi kusema ya bwana ndoa, kwa sababu ndoa ndo halali. Kuwa na mwanamume ni zinaa, na Mwenyezi Mungu haitaki kwenye vitabu vyake vyote. Kwa hiyo ndio maana tunasema wanandoa, jamani, chungeni nidhamu zenu, heshima, kuwaheshimu watu, na hivyo ndio vitu muhimu.